Tumekuwa katika majira ambayo Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Tulimuomba Mungu na tulimwamini Mungu kutuvusha salama katika kila uharibifu, na uaminifu wa Mungu umekuwa juu ya maisha yetu. Ni nani angetuokoa kama sio huyu Mungu? Ni nani angetusaidia kama sio huyu Mungu? Wakati wote tunapoona wengine wanalia, sisi tuko salama. Ni kwa sababu ya rehema za Mungu katika maisha yetu. Biblia inasema ni kwa sababu ya rehema za Mungu ndiyo maana hatuangamii. Kwa nini kwenye familia yako? Kwa nini kwenye jamii yako? Kwa nini kwa ndugu zako hayajatokea mabaya kama ambayo umesimuliwa au wakati mwingine kuyashuhudia? Ni kwa sababu ya rehema za Mungu ziko juu yetu, na ndiyo maana hatujaangamia. Kuna wakati tulikuwa tuko katika mazingira mabaya ambayo katika mazingira haya haya wengine walipoteza uhai wao, wengine walipoteza viungo vyao, na wengine walipoteza nguvu zao. Kwa sababu Mungu anatuhurumia, hajaruhusu haya mabaya yatupate. Wengine wameharibiwa biashara zao, wengine wameharibiwa hatima zao, wengine wameharibiwa ratiba zao, lakini kwako Mungu amekufanya kuwa salama. Ni nani kama huyu Mungu anayeweza kutulinda wakati wote? Mwanzoni mwa mwaka nilizungumza na wewe juu ya kile ambacho kinaendelea na kinakuja kutokea mwaka huu. Nilizungumza neno la kinabii nikasema huu ni mwaka wa marudio. Na hakika kwa wale wenye mtazamo wa kiroho wanaendelea kuona mambo ya ajabu ambayo hayakufikirika katika taifa, katika familia na katika jamii kama yangelikuwepo. Lakini wakati tunakaribia uchaguzi, nilizungumza na wewe juu ya nafasi ya Mungu kutulinda kwa mabaya yaliyo mbele yetu. Wengine ni uliwatahadharisha kuandaa vyakula vyao, kuandaa mazingira yao. Hakika mkono hodari wa Mungu unakuwa juu yetu kwa sababu sisi ni familia ya Mungu. Hatuko hai kwa sababu ni wajanja wa kujificha au ni wataalamu wa kukaa mahali salama, lakini ni kwa sababu ya rehema za Mungu kwenye maisha yetu. Unaweza ukamshukuru Mungu pamoja na mimi, kumwambia ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zangu, ninakushukuru Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya kila mpendwa wangu ambaye mkono wako ulio hodari umemvusha katikati ya mabaya na katikati ya giza na katikati ya mfumo usioeleweka. Nini kinakuja mbele yetu? Hakika kwa kufanya hivi utakuwa umeuonyesha umuhimu wako kwa Mungu, ya kuwa hakika wewe ni mtu unayestahili kupiganiwa na Mungu, maana shukrani ni wimbo wako wakati wote. Hakika Mungu ametuvusha, na ninakuombea katika jina la Yesu, hata yakiinuka mabaya tena, Mungu anazungumza na Isaya nabii, anasema nitakuwa Mungu katika maisha yako, nitakuwa mwokozi katika maisha yako, nitakuwa nuru katika maisha yako. Ndivyo anavyozungumza na wewe siku ya leo tena, ya kuwa ajapo inuka Farao tena, mkono wake utavunjwa, na ikiwa utazongwa ili uweze kushika upanga tena, yeye ataukata ili usiweze kusimama na kukuangamiza tena, asema Bwana Mungu wa majeshi. Mungu wetu aliyependo atakulinda wewe na kila maangamizi, atakuvusha katika kila hatari. Katikati ya maji mengi wewe utakuwa salama, katikati ya uharibifu wewe utakuwa imara, katikati ya myumbo wa kiuchumi wewe utakuwa imara. Ni kweli wakati huu adui anasema ikiwa umebaki hujangamia wakati huu, kipindi cha sikukuu nitadiri na maisha yako, asema Bwana, ya kuwa unabii wa shetani hautatimia kwenye familia yako, unabii wa kipepo hautathibitika kwenye nyumba yako, bali neema na rehema za Bwana zitazungumza juu yako. Najua wengine watasafiri mwisho wa mwaka, najua wengine watakuwa na ratiba kadha wa kadha mwisho wa mwaka. Kile adui alichokipanga katikati ya ratiba zako, mimi ninakuombea, hakitasimama, hakitainuka na hakitaendelea, kwa sababu ya upendo halisi wa Mungu aliye hai. Nazungumza na kila mahali penye giza katika miezi iliyobaki kumaliza huu mwaka 2025, nuru ya Kristo na iangaze.
Mahali palipo na mauti katika kalenda ya mwaka 2025, kwa siku hizi zilizobaki, natangaza uzima ukamlike eneo hilo. Mahali palipo na kushindwa, uwezesho wa kimungu uinuke juu yako. Ninauona utendaji wa Mungu kwa mwanamke, kwa mwanaume ambaye anamwamini Mungu. Uwe imara, uwe imara mahali popote utakapokuwepo. Usiyumbishwe wala usiguswe wala usiondolewe wala usipotezwe na hila za shetani. Mimi ninakuombea kama mtumishi wa Mungu, ninasimama katika mlima wa Bwana kwa ajili yako kutangaza upendo wa Mungu ulio halisi uweze kuwa kwako na kwa watoto wako na kwa ndugu zako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Imani yako inakuponya, imani yako inakuvusha, imani yako inakubadilisha, imani yako inayaleta mema na upendo wa Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nataka nizungumze na wewe siku ya leo juu ya maisha yampasayo Mkristo. Habari hii inatusaidia kuanza kujielewa sisi ni akina nani. Mwanadamu anapozaliwa kuja duniani anakuwa hana asili ya dhambi kabisa, anakuwa ni mwana wa Mungu kabisa. Lakini maisha yetu yanatufanya tujikute tumekamatwa katika ufalme wa giza, tumewekwa katika madhabahu za shetani. Hakuna mtoto anayezaliwa akiwa na dhambi, hapana. Mwandishi wa kitabu cha Waefeso sura ya 2 anazungumza, anasema, ninyi mliokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mlizifanya kwa kuenea kawaida ya ulimwengu huu na mfalme wa anga, roho yule atendaye kazi hata kwa wana wa kuasi. Biblia inatupa picha kuwa hatuzaliwi na dhambi, lakini maisha yetu yanaweza kutusababisha tuwe watu wanaotenda dhambi, na ile dhambi itaua asili yetu tuliyotoka nayo mbinguni, ambayo ni divinity, uungu. Uungu huu unauawa na dhambi. Kwa nini unauawa? Kwa sababu tunarudi kuwa watumwa wa shetani, na mtumwa hatakiwi kuwa na chochote cha maana. Chochote alichonacho mtumwa kinakuwa kwa ajili ya bwana wake. Kwa dhambi inaondoa origin, inaondoa asili yetu, supernatural. Kile ambacho unacho kilikuwa cha kwako inakiua. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati anaumbwa Adamu, unaanza kuona uwezo uliokuwa ndani ya Adamu aliokuwa amepewa na Mungu katika kuwepo kwake. Na hiki ndicho kiko kwa kila mtu anayezaliwa. Haijalishi umezaliwa kijijini, haijalishi umezaliwa mjini, haijalishi umezaliwa Afrika, haijalishi umezaliwa Ulaya, haijalishi umezaliwa Marekani, haijalishi umezaliwa Asia, kokote utakapozaliwa, unazaliwa na kusudi la Mungu. Na nataka nikwambie, mpango wa wewe kuzaliwa haukuwa kwa wazazi wako. Wazazi wako wamekuwa sehemu ya kukamilisha mpango wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo unaelewa kusudi au mpango wa kuzaa haukuwa wa mwanadamu. Mpango huu unatokana na Mungu mwenyewe. Kwa kila mmoja aliyezaliwa, amezaliwa na ile origin ya kabla ya dhambi. Kumbuka, mwongozo wa kuzaa umekuwepo kabla ya dhambi. Sio kwamba, yani, kwa sababu Mungu aliweka kizazi, Mungu aliwaweka watu watakaozaliwa kwa wakati wao katika dunia kabla ya dhambi. Na kila mmoja aliyepangiliwa katika viuno vya Adamu alikuwa ni mtu mwenye kusudi kama alilokuwa nalo Adamu. Biblia inasema Adamu alizaliwa ili ailime na kuitunza ile Edeni aliyokuwa ameileta Bwana hapa duniani. Kwa kila mmoja uliyezaliwa ulikuwa na kusudi la Mungu. Yaani Mungu kuna sababu ya kukuumba wewe, na ile sababu inakuja kuwa destroy, inaharibiwa na dhambi.
Unapotenda dhambi unaondolewa katika lile kusudi na unaanza kuishi maisha yako mwenyewe. Wakati mmoja Mungu alikuja kuzungumza na mtu mmoja anaitwa Yeremia. Yeremia alikuwa ni kijana mdogo kutoka kwenye familia za makuhani, kijana wa kawaida tu. Mungu anaanza kuzungumza naye, anasema ninajua juu yako kabla hata ya kuzaliwa kwako. Mungu anazungumza pia na Gideoni kwa habari ya asili yake ya kiungu, sio asili ya dunia. Sasa Paulo anasema katika kitabu cha Warumi, kwa sababu kuwa tumetenda dhambi, tumepungukiwa na ule utukufu wa Mungu. Kwa dhambi ina destroy ule utukufu wa Mungu ambao tulizaliwa nao. Na sasa kwa sababu tumetenda dhambi na ule utendaji wa kimungu haupo ndani yake, na sisi tumezaliwa na tunaishi sio kwa sababu yetu wenyewe, bali ni kwa sababu ya kusudi la Mungu. Mungu anaweka mpango wa kurudisha mimi na wewe katika ule utukufu wake. Na ili afanye hivi, anatakiwa aje kununua maisha yetu kutoka kwa shetani, kwa sababu kumbuka, tumekuwa watu wa shetani baada ya kutenda dhambi, baada ya kuunganishwa na miungu ya ukoo, baada ya kuzaliwa kwenye familia zisizokuwa na Mungu, tulijikuta na sisi tunafungwa na ile asili. Kwa upendo wa Mungu wa ajabu, yeye alichagua kuja kutenda dhambi ili sisi tusiendelee tena kuwa na dhambi, tuwe watu walio huru kweli kweli. Tunapoangalia katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 19, kitabu hiki cha Wakolosai ambacho kimekuwa kikitazamiwa kama kitabu pacha na kitabu cha Waefeso, kwa sababu mji wa Efeso na mji wa Kolosai ilikuwa ni miji iliyoko karibu karibu kilomita 160. Paulo anazungumza na watu wa Efeso na anazungumza pia na watu wa Kolosai juu ya namna ambavyo Mungu aliwachagua na kuwafanya familia yake mwenyewe ili audhihirishe upendo mkuu ambao haukuwahi kuwepo hapo kwanza tangu tulipozaliwa, maana tuliondolewa katika upendo huo. Kitabu cha Wakolosai kinatufunulia mambo ya ajabu yaliyokuwa yanaendelea kule Kolosai. Anazungumza nao kwa namna ambavyo wanatakiwa kurudi kwenye nafasi yao baada ya kuokoka, kwamba ni kweli mmeokoka, ni kweli mmekuwa wana wa Mungu, kuna maisha mnatakiwa myabadilishe na mtazamo mnaotakiwa mbadilishe. Kumbuka Kolosai walikuwa na eneo, lilikuwa ni eneo la kiroho zaidi ambalo shetani alikuwa amewekeza vitu vingi vya ajabu. Jambo la kwanza ulikuwa ni elimu ya nyota. Unaona elimu hii ikifundishwa hasa kule Kaldayo walipokuwa wamepelekwa akina Danieli wakati wa utumwa wakati ule. Sasa katika mji wa Kolosai yalikuwepo mafundisho, yalikuwepo mambo yanayohusu nyota. Siku moja nitakufundisha juu ya nyota. Watu wengi tukisema nyota wao wanaanza kuwaza ni nyota hizi za angani au ni nyota ambazo ziko ndani ya mtu. Kuna mafundisho pia ambayo watu wamekuwa wakiyachanganya, lakini kuna wakati Mungu akinipa neema nitazungumza na wewe juu ya hizi nyota ambazo elimu ya kichawi ilikuwa inazungumzia ni nyota za namna gani. Lakini katika mji huu zilikuwa zikitolewa elimu za kichawi, uchawi. Wanafundishana, kulikuwepo na uchawi na yalikuwepo watu wanafundisha namna ya kufanya uchawi. Lakini yalikuwepo mafundisho ya unostiki. Unostiki walikuwa ni kama Wakristo fulani, lakini wakiwa ni watu sijui walikuwa waelewi, sijui walikuwa wanafanya makusudi, lakini walikuwa wanaipotosha injili ya kweli ya Yesu Kristo, wakisema kitu chochote hakifai, kinachofaa ni roho tu. Na wakiwa wanazungumza kwamba Yesu alikuwa malaika. Sasa Paulo anazungumza katika sura ya pili mstari wa 9, anaeleza kwa habari ya uungu wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu cha Waefeso, cha Wakolosai kinazingatia sana kuwatenga watu na maisha ya dunia na kuwa watu wa Kweli katika Mungu mwenyewe. Kumbuka nimesema nafundisha maisha yampasayo Mkristo. Mkristo unatakiwa uwe ni mtu wa namna gani? Unatakiwa usimame na kuishi kwa namna gani? Sasa katika sura ya kwanza mstari wa 19 anasema, kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Huu ni mstari wa 19. Anasema ilimpendeza katika yeye utimilifu wote ukae. Nini anazungumza? Anasema ilimpendeza katika yeye aweze kuwa kwa ajili yetu na sisi tuwe kwa ajili yake. Ndicho anachozungumza katika kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae. Na anaendelea katika mstari wa 20 anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni, akavipatanisha, akaondoa kilichokuwa kinatuzuia kuwa watu wa Mungu tena. Nilikufundisha juu ya ulimwengu wa roho ya kuwa fidia zote hufanyika kwa damu. Katika ulimwengu wa roho, chochote unachotaka kukinunua, hata ukienda kwa Mungu unataka kununua utajiri, lazima uwe na damu. Ukienda kwa shetani unataka kununua utajiri, lazima uwe na damu. Kama huna uzao, unataka kupata uzao, lazima uwe na damu. Katika ulimwengu wa roho fidia zote zinafanyika kwa damu. Sasa katika Agano Jipya hatuhitaji kwenda na damu ya mbuzi, hatuhitaji kwenda na damu ya kuku. Tuna hiyo damu ambayo katika hiyo tumepatanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba badala ya kutoa vitu vyetu wenyewe, imani yetu ndiyo inayouleta uhuru katika maisha yetu, kumwamini Yesu Kristo. Sasa anazungumza, anasema na kwa yeye akavipatanisha vitu vyote, na anasema na kwa vitu vya juu ya nchi na kwa vitu vilivyo mbinguni, vyote akavipatanisha na nafsi yake mwenyewe. Katika mstari wa 21 anasema na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa. Sikia, anasema na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarakanishwa, tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Narudia, na ninyi mliokuwa mmefarakanishwa, tena adui katika nia zenu kwa matendo yake yenu mabaya amewapatanisha sasa. Anazungumzia nini? Anasema hapo mwanzo maisha yetu na Mungu tulikuwa watu tusioelewana, tayari tulishafukuzwa kama vile Adamu alivyofukuzwa Edeni, ndivyo tulivyoishi katika dhambi, tulifukuzwa mbele ya uso wa Bwana. Ina maana chochote tulichokuwa tungekifanya kisingekuwa na maana kwenye maisha yetu, lakini yeye mwenyewe alitupatanisha yale matendo mabaya, zile nia zetu mbaya, mifumo ya maisha ya uovu haikuwepo tena juu yetu, bali yote aliyabeba yeye mwenyewe. Anaendelea katika mstari wa 22, katika mwili na nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Sikiliza, nini Yesu alikifanya? Ningetamani uelewe kile kilichofanyika msalabani. Biblia inatupa picha, inasema hivi, yale ambayo yalikuwa ya kwetu, matatizo yetu, sababu ya kuachwa na Mungu, sababu ya kukataliwa na Mungu, sababu ya magonjwa yetu, sababu ya laana tulizo nazo, sababu ya mateso tulio nayo, zote hizo sababu alizichukua yeye mwenyewe na akaondoa historia zote mbaya. Uliwahi kutoa mimba? Ndio. Uliwahi kuua? Sawa. Uliwahi kumtukana Mungu? Sawa. Haukuwa unampenda Mungu? Sawa. Kile kitu ambacho ulikuwa au nilikuwa mimi ninakifanya, vyote aliviondoa kwangu, akaviweka kwenye mwili wake mwenyewe. Kwa yale yaliyonifaa mimi, yote akayachukua mwenyewe. Na anasema hivi, Akafa kwa ajili ya mimi. Yani mimi ndiye niliyetakiwa niyafie yale niliyoyafanya. Kama nilifanya uovu wote, nilitakiwa niadhibiwe kwa ule uovu niliofanya. Lakini Yesu anasema akavibeba kwa mwili na nyama yake. Yeye akaenda kutumikia adhabu ili mimi na wewe tuwe watakatifu mbele za Mungu. Mstari wa 23 anasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa kwa viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Sasa hapa ni muhimu kuzingatia katika mstari wa 23, Paulo anasema ni kweli mambo haya yaliyokuwa ya kwetu, matatizo tuliyokuwa nayo, laana tulizokuwa nayo, tulitakiwa kutoa sadaka za ukombozi, tulitakiwa kutoa sadaka ya amani, tulitakiwa kutoa sadaka ya uzima wetu, tulitakiwa kutoa sadaka za kushinda kwetu, tulitakiwa kutoa, kutoa, kutoa. Lakini Yesu aliona haya hayatakiwi kuendelea, maana hayatatusaidia. Akayachukua yeye, akawa nayo yeye, akatumikia yeye, ili sisi tuwe watakatifu mbele za Bwana. Ina maana ile sababu ya kutengwa na Mungu ikawa imeondolewa kabisa, ikaondolewa kabisa, isiwepo tena na isiyatese maisha yetu. Na baada ya haya, baada ya sisi kuondolewa mikononi mwa shetani, tumekuwa watu wa miliki ya Mungu, wanaostahili nguvu za Mungu kufanya kazi ndani yao katika udhaifu wao, wanaostahili kufanywa upya katika Kristo Yesu kupitia imani iletayo uzima. Yesu ndicho alichokianzisha pale msalabani, ya kuwa wote watakaompokea ndio watakaofanyika wana wa Mungu, na hawa ndio wale wanaoliamini jina lake, ya kuwa huyu ni Mungu na hapana aliye kama yeye. Nitatembea mbele yake sawa sawa na kusudio alilonalo kutoka kwangu. Baada ya kugeuzwa nia zetu, sasa tunakuwa na uhalali wa kutembelewa na kuguswa na Mungu. Tunakuwa na haki ya kuongozwa na Mungu. Daudi anaambiwa katika Zaburi ya 32 mstari wa 8, anaambiwa nitakufundisha na kukuonyesha njia ikupasayo kukuiendea, nitakushauri, jicho langu la upendo litakuwa juu yako. Wanaostahili kuzipokea ahadi za Mungu kwenye maisha yetu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 nasema, hakukuwa na jicho lililoona wala sikio lililosikia wala akili ya mwanadamu haijapata kuwa na mawazo hayo, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao, wale wanaostahili kurudishiwa baraka ambazo ziliondolewa na shetani kwenye maisha yetu, wale ambao tunatakiwa kuwa na nguvu za kuwapita maadui wa imani yetu, wale ambao tunastahili kupokea uponyaji na afya njema, wale ambao wanarejeshewa mahusiano yao yaliyovunjika hapo kwanza, wale wanaorejeshewa fursa zilizopotea, wale wanaoimarishwa katika udhaifu wao. Watu hawa ndiyo Yesu aliyowakusudia. Yesu hakutuokoa ili tuendelee katika dhiki zetu, ili tuendelee katika matatizo yetu, ili tuendelee katika aibu zetu, bali alijitoa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya uhuru, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya hatima zetu kubadilishwa na kufanywa kuwa watu wa miliki ya Mungu. Ndicho alichokifanya katika msalaba, ndiyo ile kazi aliyoikusudia. Sasa mwandishi anaendelea anazungumza katika huu mstari wa 23, mkidumu katika imani. Nini ambacho ninazungumza na wewe siku ya leo? Ya kwamba kweli Yesu tayari alishaondoa zamani yako, lakini kuondolewa kwa zamani yako haikupi uhalali wa kuyaishi tena maisha ya dhambi.
Kurudi katika tabia za asili, kurudi katika mifumo ya kidunia. Watu wengi walioko kanisani ni kweli wameamini, ni kweli wanaitwa majina ya Kristo, ni kweli wananena kwa lugha, ni kweli wana vipawa, ni kweli wana karama, lakini utendaji halisi kwenye maisha yetu wa kimungu haupo. Na hii lazima ujiambie ukweli, useme kwa kweli hili halipo. Unajua hatutakuwa salama kwa sababu tunajitia moyo. Tumeona watumishi wengi wa Mungu, tumeona watu wengi waliookoka, lakini hali zao za kiuchumi, afya zao, maisha yao na familia zao havireflekti upendo wa Mungu kabisa. Ni kwa nini ule upendo wa Mungu hauwi halisi katika maisha yetu? Ni kwa nini tunaweza kunena kwa lugha? Ni kwa nini tunaweza kukemea pepo? Ni kwa nini tunaweza kuwa na karama za kimungu, lakini maisha yetu yasionyeshe uhalisia ya kwamba tunaye Mungu? Tuna umasikini wa ajabu, tuna magonjwa ya ajabu, tuna misukosuko kwenye familia yetu ya ajabu. Wakati mwingine tunafikiri tunajaribiwa, lakini kumbuka neno la Bwana linasema Mungu hatatujaribu kwa mabaya. Haya mambo mabaya yanatoka wapi kwenye maisha yetu? Maisha ya Mkristo. Katika kitabu cha Wakorintho sura ya 3 tunaanza kugundua ni nini kinachosababisha ule utendaji wa kimungu usiwe halisi kwenye maisha yetu. Ni kweli tunazo karama, ni kweli tunavyo vipawa, ni kweli tupo kanisani, ni kweli tunaimba, ni kweli tunanena kwa lugha, lakini ule uhalisia wa kimungu hauko kwenye maisha yetu. Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho sura ya 3 mstari wa kwanza ambaye ni Paulo anasema, ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa rohoni, nisikilize, bali kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Sikiliza jambo la ajabu Paulo anachozungumza. Anasema ninyi sikuweza kuwaambia mambo ya rohoni, sikuzungumza na ninyi kitu ambacho ndicho kitakachowapa matokeo makubwa kwenye maisha yenu, kwa sababu hamkustahili haya. Anasema nilizungumza na ninyi kama watu wa mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo Yesu. Mstari wa pili anaendelea anazungumza, naliwanywesha maziwa wala sio chakula kigumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula kigumu. Sikiliza, anasema kwa kuwa hamkuwa tayari kwa hicho chakula kigumu, naam hata sasa mkiwezi, kwa maana bado ninyi ni watu wa mwilini, kwa kuwa bado kuna wivu, kuna magombano miongoni mwenu. Ninyi si watu wa mwilini, nanyi mwenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho anatupa picha pana sana. Anazungumza juu ya uhalisi, mambo ya rohoni hatuyajui. Unajua, mtu yeyote ukiona ana tatizo kwenye ulimwengu wa mwili, lile tatizo limeanzia katika ulimwengu wa roho. Ukiona mtu ana tatizo kwenye ndoa yake, imeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Na ukiona mtu amefanikiwa katika ulimwengu wa mwili, mafanikio huanzia katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kama haujajua namna ya kupata fedha kiroho, huwezi kupata kimwili. Kama hujajua namna ya kuendelea mbele, namna ya kushinda, namna ya kupona kiroho, kimwili huwezi ona. Hata ujidanganyeje, mambo yote unayoyaona yanatimia kwenye ulimwengu wa mwili, mwanzo wake ni rohoni. Hata sisi hatukuwepo kwenye ulimwengu wa mwili kwanza, tulikuwepo rohoni, ndiyo baadaye tukadhihirika kuwa watu wa mwilini. Lolote usiloliona katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili huwezi kuliona. Kwa hiyo ikiwa hatuwezi kuelewa hali kanuni za kiroho, uwe na uhakika tutaendelea kuwa watu wa kawaida hata kama tuna Mungu. Paulo anasema kwa sababu ninyi hamkustahili haya, sikuweza kuwafundisha mambo ya rohoni, sikuwapa siri kwa nini mnawezaje kutoka kwenye hali hii ya kiafya, mnawezaje kutoka katika hali hii ya kiuchumi, Kwa nini maisha yenu yanafanana na watu wa dunia? Ni kwa sababu mambo ya rohoni hamkuyajua. Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho ananishangaza anapozungumza haya katika sura ya 3. Wakati katika sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi wa 7 anasema hivi: namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu neema yake mliopewa katika Kristo Yesu. Sikiliza vizuri anachozungumza. Anasema ninamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema yake mliopewa katika Kristo. Sikiliza nikwambie, hawa watu wanaishi katika neema ya Kristo. Ndio, namwambia kwa kuwa katika Kristo mmetajirishwa katika kila hali, katika kusema kwenu na katika maarifa yenu yote. Mstari wa 6 anasema kwa sababu ushuhuda wetu kumhusu Yesu unathibitishwa ndani yenu. Mstari wa 7, kwa hiyo hamkupungukiwa na karama yoyote ya rohoni wakati mngoja kwa shauku kudhihirishwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza kitu cha ajabu. Paulo anazungumza kitu cha ajabu. Sio kama unaelewa pamoja na mimi. Anazungumza, anasema hivi, neema yote, karama zote mnazo, ndio, hamkupungukiwa kitu chochote mpaka atakapokuja Kristo. Yaani ninyi mmeshiba, mmetosheleza. Lakini anapofika sura ya 3 anazungumza nao juu ya maarifa ya rohoni. Anazungumza nao juu ya ujuzi wa rohoni. Anazungumza nao juu ya yale ambayo yanaweza kubadilisha maisha yao. Anazungumza nao, anasema haya sijawaambia. Ni kweli neema ya Kristo inakaa ndani yenu, ya. Ni kweli ushuhuda wa Kristo uko ndani yenu, ya. Ni kweli karama za rohoni ziko ndani yenu, ya. Lakini sheria, kanuni, mifumo ya rohoni hamjui. Ninyi ni watu msiofaa kuyajua mambo ya rohoni, ndio. Na anaweka sababu. Anasema kwa sababu bado ninyi ni watu wa mwilini. Kwa Kiingereza anasema kano. Ninyi bado ni watu wa mwilini, ni watu wa kimwili, mnaendeshwa na hisia zenu, mnaendeshwa na matamanio yenu, mnaendeshwa na mifumo ya ulimwengu. Fulani kavaa hivi na mimi navaa, kwani dhambi iko wapi? Fulani kasuka hivi nami nasuka, kwani dhambi iko wapi? Fulani mbona alifanya hivi? Unakuta watu wanang'ang'ania maisha ya dunia. Nataka nikwambie, kila kitu unachokiona mtu amekifanya kwenye ulimwengu wa mwili ni sababu ya ulimwengu wa roho. Ukiona mtu kachola tattoo kwenye mwili wake, usifikiri ule ni mchoro wa urembo. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu anaimanisha. Ukiona mtu amepaka wanja, unaona katika kitabu cha Wafalme, ukiona mtu amepaka lipstick, chochote unachokifanya lazima ujue kwenye ulimwengu wa roho kuna matambulisho unayafanya. Sasa sijasema usifanye vitu hivi, lakini najaribu kukupa picha. Kuna mambo ambayo hayatupi ufunuo juu ya spiritual things, mambo ya rohoni, uhitaji wa rohoni. Nini husababisha matokeo haya? Na ndio maana unaona watu wa Kristo ni kweli ni watu ambao ni wa rohoni. Prayer man, sikiliza, ni kweli wewe ni muombaji, lakini hali yako ya kimaisha inafanana na yule mfalme wa utukufu. Hali yako ya kimaisha inafanana na ule ukuu wa Mungu. Kila siku unajitetea. Wengine wanasema, unajua hata niko maskini hapa nitaenda mbinguni. Nani alikwambia? Kristo hajaja tu, amekuja kurejesha origin yako, divinity, ule uungu ambao uliupoteza. Paulo anawaambia Warumi, anawaambia ule utukufu wa Mungu uliopungua kwa sababu ya dhambi, mkimpokea ule utukufu utarudi kuwakilishwa. Kwa nini haya yatokee? Yatafakari siku ya leo na gundua kuna hatua unatakiwa kuiendea. Tazungumza pia katika eneo hili linalofuata. Roho Mtakatifu atanipa nafasi ya kuzungumza na wewe juu ya kupiga hatua na kushinda kutawala ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu alinifundisha inatosha watu wangu kuishi kama watu wasio na Mungu. Roho Mtakatifu aliniambia inatosha watu wangu kuwa watu wa aibu, kuwa watu wa huzuni, kuwa watu wasiofaa ambao shetani anajipigia kama anavyotaka. Watu wenye mamlaka za dunia wanawatisha, watu wenye nguvu wa kuzimu wanawatisha. Je, hamkujua mmebarikiwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho? Je, hamkujua mmesimamishwa katika kusudi ambalo shetani alilivuruga kwanza? Asema Bwana Mungu wa majeshi, litatokea chipukizi katika shina la Yese. Hapo ndipo atakapojidhihirisha kama Mungu wa hekima, Mungu wa ufahamu, Mungu wa uweza. Mungu anarudi tena kwenye maisha yako siku ya leo kurejesha tumaini lililopotea. Endelea kuungana na mimi kila siku. Ninajua Roho Mtakatifu amenipa kukufundisha jambo hili, ya kuwa ni kwa namna gani unaweza ukawa mrithi wa ahadi za Mungu, kuwa mrithi wa kazi ya Mungu pale msalabani. Hakuja bure. Gideoni anamwambia malaika, yako wapi matendo makuu tuliyosikia ambayo huyo Mungu unayesema ananiita shujaa ya aliyatenda kwa baba zetu? Nataka nielewe huyo Mungu alienda wapi, sio huyu tuliye naye. Mungu anamwambia Gideoni, Gideoni, sikia, mimi sikushindwa kuwatetea, mimi sikushindwa kuwapigania, lakini ni kwa sababu ya maisha mliyoyaishi hapo kwanza. Ninaenda kukupa taratibu ambazo zinaenda kuangusha utendaji wa shetani na zitainua nafasi yangu kama Mungu kwenye maisha yenu. Ndicho Mungu anachokuelekeza siku ya leo. Asema Bwana Mungu wa majeshi, atakurudisha katika nafasi yako, atakuimarisha katika dhiki yako, atakuongoza katika njia iliyo sahihi, nawe utauona wokovu wa Bwana katika maisha yako. Neema ya Mungu iwe juu yako siku ya leo. Acha iwe ni zamu yako. Endelea kuungana na sisi kutegemeza huduma hii kwa sadaka yako. Unapomtolea Mungu sadaka, unazidi kuboresha kazi ya injili kwenda mbele. Una support internet, una support vifaa vya media, una support vifaa vya sauti, lakini na kuimarisha na kuendeleza kazi ya Mungu iendelee kuwa bora. Sukumwa kufanya kwa ajili ya Bwana. Ipeleke injili hii takatifu kwa sadaka zako. Ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Umetukusudia kutufundisha tuiendee njia itupasayo. Umetarajia kukomesha aibu, huzuni, mateso na manunguniko kutoka kwenye maisha yetu. Nawe umekusudia kutufundisha kwa elimu yako ya kweli. Kwa neno lako ulisema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli. Acha wote ambao umekusudia waelewe, wapokee nafasi ya ustawi na ushindi katika maisha yao. Naongea pia na wale uliowakusudia, uliosema kupitia Paulo ya kwamba injili itahubiriwaje isipopelekwa. Hawa watoto wako wanaachilia sadaka zako za injili sasa. Waguse, wainue, wabariki sawasawa na wingi wa upendo na rehema zako, katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.